Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
La parola di Dio ci presenta la figura di San Giovanni Battista.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko kuanzia Jumamosi tarehe 4 hadi Jumatatu tarehe 6 Desemba 2021 amefanya hija ya kitume nchini Ugiriki kwa kunogeshwa na kauli mbiu "Jiwekeni wazi kwa mshangao wa Mungu." Baba Mtakatifu Jumapili jioni ameadhimisha ibada ya misa takatifu kwenye ukumbi wa Megaron Concert Hall mjini Athene. Katika tafakari yake Dominika ya pili ya kipindi cha Majilio mwaka C wa Kanisa, ameongozwa na sehemu ya maandiko matakatifu ambayo ni wito wa kinabii kutoka kwa Yohane Mbatizaji kwa kukazia zaidi dhana ya jangwa katika maisha ya waamini, toba, uongofu wa ndani kwa kumpatia nafasi Mwenyezi Mungu chemchemi ya matumaini ili aweze kuganga na kuponya madonda ya mwanadamu, na katika ukame wa maisha ya kiroho aweze kuwanyunyizia baraka ya matumaini. Mwinjili Luka analitambulisha jangwa kwa namna pekee kabisa, huku akijikita katika historia na viongozi wa kisiasa waliokuwepo wakati ule. Lakini jambo la kushangaza ni kuona kwamba neno la Mungu lilimfikia Yohane mwana wa Zakaria jangwani na wala si kwa viongozi wakuu wa kisiasa waliotajwa na mwinjili Luka. Huu ndio mshangao wa Mwenyezi Mungu ambaye hafuati kamwe mantiki ya kibinadamu kwa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa wenye nguvu na mamlaka, na badala yake Mungu anawachagua wale walio wadogo na wanyenyekevu wa moyo. Mungu anaamua kuanzisha mchakato wa kazi ya ukombozi jangwani na wala si mjini Yerusalemu, Athene na Roma. Ikumbukwe kwamba kwa kuwa na madaraka, nguvu na uwezo na umaarufu hapa duniani, si kwamba kila wakati watu wa namna hii wanampendeza Mwenyezi Mungu. Hatari kubwa kwa viongozi kama hawa, kwani wanaweza kujijengea kiburi kiasi hata cha kumweka Mwenyezi Mungu pembezoni mwa vipaumbele vya maisha yao. Ni vema kuwa mnyenyekevu na maskini wa roho au kuwa kama maskini jangwani. Inashangaza kuona kwamba Yohane Mbatizaji aliamua kumwandalia Masiha njia jangwani, mahali penye utupu na mapambano makubwa ya maisha. Lakini ni jangwani ambapo Mwenyezi Mungu anapenda kuwafunulia watu utukufu wake atakapokuja kuwaokoa watu wake kwa kujifunua jangwani. Hata leo hii Mwenyezi Mungu anawatembelea na kujifunua kwa waja wake katika hali ya ukimya, mateso na mahangaiko makuu. Jambo la msingi kwa mwamini ni kuhakikisha kwamba anamwachia Mwenyezi Mungu nafasi katika moyo wake. Mwenyezi Mungu anapenda kujidhihirisha katika upweke wa nyoyo zao. Mwenyezi Mungu anakuja kuwaonesha ujirani mwema, huruma na mapendo thabiti. Msiogope, kwani Mwenyezi Mungu anakuja kuwatembelea. Baba Mtakatifu anasema Yohane Mbatizaji alihubiri ubatizo wa toba, uongofu wa ndani na maondoleo ya dhambi, huku akikemea kizazi hiki cha nyoka. Uongofu wa ndani ni tema ambayo haiwafurahishi waamini wengi kwa kuonekana kana kwamba inapingana na furaha ya Injili. Hali hii inaweza kutokea ikiwa kama toba na uongofu wa ndani vitachukuliwa katika mtazamo wa kimaadili kana kwamba ni matunda na juhudi zao binafsi. Hapa waamini wanaangalishwa kwamba wasitegemee nguvu zao peke yao, kwani wanaweza kujikuta wakiwa na huzuni katika maisha ya kiroho pamoja na kuchanganyikiwa. Toba na uongofu wa ndani ni muhimu kama sehemu ya mchakato wa kuratibu vilema na mapungufu ya kibinadamu. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kufafanua maana ya toba na uongofu wa ndani, yaani kubadili mawazo na kwenda zaidi kwa kubadilisha mtindo wa kufikiri na kutenda kadiri ya vionjo vya mtu binafsi na kwa kudhani kwamba wanajitosheleza. Huu ndio mwelekeo kwa watu wanaojifungia katika ubinafsi wao, katika ugumu, woga na wasiwasi, daima wakisingizia kwamba wamekuwa wakitenda kama hivi. Jangwa la maisha ya kiroho ni kielelezo cha maeneo ya kifo, mahali ambapo hakuna uwepo wa Mungu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Yohane Mbatizaji anatoa wito na mwaliko wa toba na uongofu wa ndani kwa kutambua ukweli kwamba Mwenyezi Mungu ni mkuu. Toba na uongofu wa ndani ni mwanzo wa kujikita katika Injili ya matumaini, na kwamba katika maisha kuna uwezekano wa toba na uongofu wa ndani, hata katika shida, magumu na vishawishi vya maisha. Hata katika muktadha huu bado Mwenyezi Mungu yupo. Jambo la msingi, anasema Baba Mtakatifu, kwa waamini ni kuhakikisha kwamba wameacha malango ya nyoyo zao wazi na kuendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu mweza wa yote. Yote yanawezekana ikiwa kama Mwenyezi Mungu atapewa kipaumbele cha kwanza.
Baba Mtakatifu anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kumwomba Mwenyezi Mungu neema na baraka ya matumaini yanayoboresha imani na kuwasha moto wa mapendo. Walimwengu wana kiu ya matumaini, kumbe kuna haja kwa waamini kuwa ni vyombo na mashuhuda wa Injili ya matumaini katika ulimwengu mambo leo. Haya ni matumaini yanayopaswa kupyaishwa kila kukicha, kwani hii ni chemchemi ya neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Waamini wanapewa mwaliko wa kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu ili fadhila ya matumaini iweze kuchanua na kuzaa matunda. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kwa kunogeshea mahubiri yaliyotolewa na Baba Mtakatifu Francisko Dominika ya pili ya kipindi cha Majilio mwaka cheo wa Kanisa, ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Atalilisha kundi lake kama